Kwenye kauli yako hiyo, nataka tuelekee mahakamani ambapo tusikilize kesi inayoendelea inayomkabili rais wa shirikisho la FKF Nick Mwendwa ambaye saa hizi yuko mahakamani. Tuangalie taarifa hiyo.
Mzuri.
Nick. Pole bwana.
Naam, huyo unayemwona hapo kwenye runinga yako ni aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la kandanda humo nchini FKF Nick Mwendwa. Namwona yupo na wakili pale Mutula Kilonzo Junior akiwa ndo labda ndio wakili wake anamwakilisha katika kesi hii ambayo inahusisha utumizi mbaya wa fedha zile ambazo zimetengwa na serikali kwa shirikisho hilo. Madai hayo ambayo yameibuliwa na serikali, kwa hivyo mahakama itakuwa inaenda kuyathibitisha kama ni ya ukweli au la. Na ukumbuke kwamba kumekuwa na mvutano kati ya shirikisho hilo na serikali, hususan waziri wa michezo Bi Amina Mohamed baada ya yeye kuivunja ile shirikisho na kuweka kamati simamizi ambalo litasimamia shirikisho hilo. Lakini kwanza tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuwa tunaangazia taarifa hiyo kule mahakamani, tujue kinachojiri, iwapo ataachiliwa au la, manake aliweza kukamatwa siku ya Ijumaa.